KEVOO. Wanakuaje?
Oh, mimi nacheki boli bwana.
Hebu njoo basi wewe, mimi sina kuita mwanangu. Njoo one time.
Njoo cheki boli, je, mechi imeiva hii.
We njoo bwana, hapo mimi ninapokuwa nakuita hujui mimi nataka nikuambie nini. Wewe mtu mzima rafiki yangu umekaa pale umejianika tu unakuwa hata kufikiria ufikirie.
Sasa mtu mzima angalie mpira bwana wewe, angalie mpira.
We njoo twende huko, twende huko.
Sasa njoo tuangalie mpira sasa, mpira hujaisha bwana je
Njoo huko, unakaaje huko bwana? Wewe unakaaje huko? Rafiki yangu.
Nini?
Sasa wewe kweli Kevi kabisa na utu uzima wako ndevu unakuja unakaa pale.
Sasa pale kuna nini pale?
Si kile kiwanja tulikuwa tunacheza utotoni, Kevi.
Hebu acha mambo yako.
We kama hutaki kunisikiliza mimi unaenda huko unakosa vitu vya maana, nakwambia kabisa nenda.
Na una issue gani?
Nenda kwa sababu dakika za mwisho unakuwa unambembeleza mtu kama damu yako, unambembeleza mtu kama mwanao, anakuwa anakuona stupid.
Basi aishi basi, aishi basi, mbona taarabu nyingi sasa?
We vipi bwana? Sasa wewe kweli wakwenda kukaa pale kile kiwanja cha watoto hutaki kukaa wewe. Wewe unakaaje pale sasa je?
Watoto?
Sasa pale si wanacheza madogo janja, kwani sisi tumecheza pale utotoni?
Afu je, hebu njoo uangalie vizuri. Hebu njoo uangalie.
Hapo wanacheza madogo janja, mimi sina kuambia bwana.
Leo wale wakubwa na kimechi chao pale mzee.
Wakubwa wapi wewe? Wewe pale kuna mtu anakufikia kiumri pale. Pale kuna mtu anakufikia kiumri. Wewe hutaki kukaa pale. Hapo sikiliza game. Umri uliokuwa na wewe.
Wa mechi ujue inanipita leo.
Hata nisikilize. Umri uliokuwa na wewe, hata kijana mwingine akikuona inabidi ajifunze kutoka kwako. Seti anakuja pale madogo janja ambao sisi tulikuwa tunacheza mpira tena kiwanja hicho hicho wana haya haya haya, nenda nenda.
Wapi bwana, madogo gani bwana? Mimi nina ukubwa gani mzee? Mimi nina ukubwa gani bwana? Mbona anapenda kunegea ukubwa ambao hauna sababu za msingi?
Kwa sababu kuna vitu unakuwa unakosa.
Ah, mimi mkubwa huo mkubwa uko wapi sasa rafiki yangu?
Haya. Ndevu kibao haya.
Mimi mtu mdogo mdogo.
Basi wewe rudi, kwa sababu mimi nataka nikupe vitu vya maana, unaona kama mimi nakuwa mjinga.
Ah, tatizo wewe, subiri sasa, wewe una complicate, wewe una complicate wale madogo wale wakati kuna watu wazima leo wanacheza mechi wale.
Rudi, rudi. Rudi. Watu wazima wapi wale watoto wa 2000?
Mimi nina ukubwa gani rafiki yangu?
Wewe ukubwa wako uone.
Nani mkubwa sasa?
Haya, rudi pale. Nenda kacheze na watoto.
Hata kama tumecheza kile kiwanja pale, kuna mchanganyiko kati ya madogo na wakubwa, yaani kwamba wanacheza na mablaza zao pale mechi.
Ehe.
Mimi mwenyewe ndo niko pale naangalia mpira, wewe unaniambiaje mimi nakaa na watoto?
Alafu sikiliza wewe.
Alafu acha kunitusi ujue mwanangu, umesikia?
Wewe usiwe mtu mzima. Kuna watu wazima na watu wazima ovyo. Kama unataka uwe kwenye kundi la watu wazima ovyo, nenda kaangalie mpira.
Ah.
Ila mimi nachokuambia kwamba jielewe.
Aha.
Sawa bwana, hawa watoto wanakuwa sisi wanatuona. Wanaona kabisa harakati zetu, wanaona kila kitu tulichokuwa tunakifanya.
Ayo mwanangu wewe.
Muda huu inabidi wapate kitu kutoka kwetu. Sio wa kukaa tena wewe, bora ungekuwa unacheza kidogo, unajua unawapa experience. Umekaa nje mwanangu, afu umekaa nje tu umejiachia kabisa hivi, unakaaje sehemu kama hii? Ah, wewe tangu asubuhi umeingiza shilingi ngapi?
Baridi basi. Aishi. Yaishi basi.
Tangu asubuhi umeingiza shilingi ngapi?
Aso toka asubuhi niko pale bwana, si jioni mechi si wanacheza jioni hapa.
Sasa mimi ninapokuita kwa nini hutaki wewe tangu asubuhi umeingiza shilingi ngapi?
Mimi nipo tu, hamna chochote nilichokiingiza.
Sasa unaona?
Zaidi ya kupoteza.
Ah, basi nenda kaangalie mpira.
Ah, sasa tulia sasa, njoo basi.
Sababu mtu unakuwa unaongea, mtu anakuona kama wewe chizi.
Wewe na hizo taarabu bwana.
Ah.
Kila siku tunagombana swala hilo hilo, nakwambiaga je, ukishaongea kitu kimoja mwanao kakuelewa, basi kausha, ongea vitu vyenye msingi, taarabu tu kila siku.
Nisikilize.
Nimekuelewa.
Sawa. Sisi watu wazima bwana. Sisi watu wenye knowledge.
Nipe mchoma.
Sijui umenielewa.
Najua.
Sisi inabidi tuwe mfano kwa wadogo zetu hawa.
Ah, baridi.
Hawa sisi wakituona inabidi watuheshimu. Umeona bwana? Ah, we kama unaona mimi na nani?
Sasa mwanangu mimi basi ongea hiyo mishe.
Haya. Haya. Haya.
Ongea hiyo mishe basi.
Haya.
Mimi sina hela. Toka asubuhi nimeshinda sina hela, nimelala jioni nimeamkia pale, nimekuja kucheki boli. Mimi sina hela.
Ndio maana nikauliza umekaa pale umeingiza shilingi ngapi tangu asubuhi? Wewe umeingiza shilingi ngapi?
Shingapi ipi?
Si hujaingiza chochote pale.
Mimi nimekaa pale naangalia madogo, hao madogo anapiga mpira mwanangu wale.
Pi, huu sio muda wa kusema unakaa unaangalia watoto.
Madogo anacheza na watu wazima. Unasema kitu gani bwana wewe pale? Kwanza watu wazima wenyewe washachezea chuma pale. Na pale kwenyewe wamewekeana kidau juu.
Ah, pale.
Wamewekeana kidau pale 10,000 10,000. Madogo ameongoza goli moja pale. Majitu mazima yamepigwa.
Au vipi?
Eh, amepigwa. Mimi mwanangu sina hela toka asubuhi nimeshinda mweupe. Wewe kama kuna hiyo harakati tunaenda kuifanya hapa tuchukue hiyo hela.
Basi.
Fresh. Mimi nipo pale wanaangalia tu madogo jana.
Ah, swala zima mwanangu.
Sema amekandwa watu wazima.
Swala zima mwanangu.
Ah, wewe nipe technique mwanangu tupige hela.
Sijui umenielewa. Wanakuambia strong mind inapatikana sehemu tulivu.
Yeah, of course.
Umenielewa? Wazungu hao, yani kwamba ukitaka kupata vitu vyenye uhakika, vitu bora, ndio maana unakuta watu fulani mtu anakodi hoteli.
Wapo wanakodi hoteli.
Wana saikolojia, yani anaenda pale anatulia, anataka chumba fulani atulia, anasikia sauti tu za AC feni. Katulia pale.
Choka.
Yaani mtu anakodi chumba kwa ajili ya kuwaza tu. Sijui umenielewa? Yaani kwa ajili ya kufocus. Kwa hiyo mwanangu, umeona sisi jinsi tulivyo. Ndio maana nikasema hatutaki kuwepo pale. Wewe tangu asubuhi umeingiza shilingi ngapi? Umeniambia hujaingiza chochote.
Mimi nipo tu, sijaingiza hata shilingi 100, nipo tu.
Umeona bwana? Na sisi kwa nini nasema sisi inabidi tuwe mfano kwa wale vijana? Sisi inabidi wale watuone sisi tumebadilika. Sisi tunabadilika vipi? Ni kupata vitu bora, kufanya vitu bora na kuwaza vitu bora.
Bora.
Sijui umesoma hapo. Na vitu bora huwezi ukavipata sehemu kama hiyo.
Lakini wenyewe vipi?
Pale kuna watu wazima ovyo.
Sometime hata ukiwa na feel sehemu kama hizi za ground kidogo zinasaidia, kwa sababu pia unavyoenda pale na mawazo yako kuna kuchangamsha vile unavyoangalia watu wanavyocheza mpira nini, wamepigana rafu watu, unajua zile, yani ile kidogo inakupotezea potezea mawazo.
Hamna hiyo, hamna hiyo.
Kwa hiyo yani mwanangu, stress nilizokuwa nazo asubuhi nilipoamka nondo, nikasema hapa jioni sina cha kufanya, naingia ground nikapoteze muda.
Sasa hiyo unakosea.
Niangalie angalie madogo nini fly.
Hiyo unakosea. Tafute watu ujue kabisa unapata kitu. Kuliko eti wewe unakaa mwenyewe. Sasa unavokaa mwenyewe unategemea utapata nini? Tafuta mtu, kuwa na company ndio unaweza ukapata chochote kitu.
Yani kukaa mwenyewe vipi yani?
Wewe si umekaa tu pale rafiki yangu, una mtu hata best wa kupiga naye story.
Si wapo wale wa pembeni pale au majini?
Wa pembeni wanakujua, unajua mbona amekukuta umekaa kinyonge tu. Mbona kukuta umekaa kinyonge?
Baridi mwanangu, haya aishe. Mimi nataka nimalizie hii game. Wewe nipe huo mchongo, kama tunaufanya leo tunaufanya leo, kama hatufanyi leo tuamkie kesho, tunaamkia kesho. Mimi nirudi nikaangalia game bwana.
Mimi nilichotaka kukuambia kipi? Pale sio sehemu ya kukaa. Tushuke hivi chini. Unapata pale kwa kina nani, kwa kitu kwa hapa hivi. Ehe. Pale si kuna kile kibaraza kikubwa kile ambacho kipo hapa paka pale. Unakijua kile? Kipana hivi ambako kinaangalizana na zile frame, sijui anachezesha PS pale. Unapopata pale? Ehe, pale ndo twende tukakae. Tukienda tukitulia pale mwanangu, tumekaa kwenye kile kibaraza pale, si anakujaga yule mama yule anaekaga ice cream, na yule kila akiweka ice cream lazima aeke ice cream za kuonja. Kwa sisi tukitulia pale mwanangu kaja akatupa ice cream za kuonja, tumekaa tunanyonya nyonya hivi tunaangalia zetu PS. Bora pale kidogo unakuwa unapata ubongo unachangamka kuliko kusema unakaa hapa na watoto wadogo. Pale tunakuwa tumekaa wenyewe, na pale si wanajiita milembe wale wanajiita milembe pale, unamkuta Ngota, unamkuta Jefu, unawakuta wana kibao wamekaa pale wanacheza PS. Kwa hiyo sisi tunakuwa kwa nyuma hivi tunakuwa kama tunawaangalia, tunaweza tukapata mawazo fulani bora, hata mawazo ya hela. Au tunaachiwa deli pale one time mwanangu, tunauzauza askilimu. Wewe fikiria nimeuza askilimu 10. Yule mama atashindwa kunipa mimi je? Kwa kumwangalizia tu hivi kuliko kukaa hapa mwanangu. Bora tukakae kule chini. Yaani bora mpira tuangalie kwenye TV.
Yaani katika marafiki zangu machizi, wewe wa kwanza. Katika marafiki zangu machizi, wewe wa kwanza. Tena naomba nikwambie haya maneno haya, nikiwa nimejifunga hivi ili usinione, maana wewe taila. Sitaki unione, sitaki uniangalie.
Sasa hapo chizi wewe mimi.
Umesikia je? Nikwambie tu kitu kimoja. Sawa, huo upumbavu siufanye. Sio, umenielewa? Yaani mimi nikakaa kibarazani kwa mtu nikae chini eti nasubiria askilimu mimi ya kuonja, nasubiria askilimu ya kupewa, wewe uje kupewa jelo. Sasa si uchizi huo? Wewe fala nini? Yaani wewe umenitoa mimi kwenye burudani, unipeleke sehemu nikakae tu. Yaani wewe unaniletea uchizi. Na mimi nakuletea uchizi. Chizi mmoja wewe. Tena usije ukanifuata siku nyingine kwenye burudani zangu, alafu ukaja kunipa vitu vya kipumbavu kama hivyo, chizi wewe. Fala mmoja.